Mtazamaji, Haba na Haba timamu ongeza tano ni saba baada ya mwaka kutimu, unaojaza mkoba unakuwa ni mtu mashume. Ndiposa nakukaribisha katika awamu ya tatu, robo ya mwisho, robo funga kazi. Tunazidi kudadavua yaliyojiri viwanjani. Studioni bado ni naye mwandishi wa habari huyu, vile vile ni mdadisi wa masuala ya michezo, si mwingine bali ni Edgar Wabwire. Shehe, tuendelee kuangazia yaliyojiri viwanjani, na kama tulivyoahidi mtazamaji, ni kwamba tutakuwa tunazamia timu ya taifa Harambee Stars ambayo itakuwa inashiriki mechi ya kuweza kufuzu dimba la kombe la dunia ambalo litakuwa linaweza kufanyika mwaka 2022. Tayari mkufunzi Ghost Mulee kama ulivyomtaja amekushataja kikosi cha takriban wachezaji 36. Umechukuliaje kikosi hicho?
Kwanza kabisa John Makali, ningependa kusema kwamba Ghost Mulee ameweza kutaja kikosi ambacho kimeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii, ikizingatiwa kwamba ameweza kumwacha Victor Wanyama nje katika kikosi kile na vile vile kuweza kuwataja magolkipa ama walinda lango wawili kutoka Kariobangi Sharks.
Naam.
Ila yote 9-10, hawa wachezaji waliotajwa ni ile professional squad ambayo itakuwa inapeperusha bendera yetu na itakuwa inapunguzwa vile vile kulingana na tunaweza sema kwamba kulingana na ile training ambayo atakuwa anaifanya. Ila yote 9-10 ni kikosi ambacho ni kizuri kulingana na kocha Ghost Mulee, ni kikosi ambacho amekiona yeye kwamba kitakuwa kinaweza kutusaidia kama taifa kuweza kufuzu katika dimba la kombe la dunia.
Naam, katika kikosi hichi tunaona ni wachezaji wengi ambao wanacheza ligi ya humo nyumbani ambao wameweza kuita katika kikosi hichi, wachezaji wachache ambao wanawakilisha vilabu tofauti tofauti ugaibuni. Je, uwepo wa wachezaji kutoka ligi ya humo nchini unaichukulia vipi? Manake kidogo ligi ya humo nchini imekuwa ikisutwa, imekumbwa na misukosuko, imesimamishwa kwa muda kwa miezi miwili kutokana na janga na maambukizi, ukilinganisha na mataifa ya kigeni.
Wajua, Ghost Mulee anajaribu kuwapatia wachezaji wa humu nchini fursa ya kuweza kujiuza. Ni fursa ya hawa wachezaji ambao wanakipiga soka humu nchini kuweza kujiuza kupitia mashindano haya. Na ni mwamko ambao ningeweza kumpongeza Ghost Mulee kwa sababu wajua hao wachezaji wetu wakati mwingi hawapati ile fursa ama nafasi ya kuweza kuuza kitu ambacho wanaweza kukifanya. Sasa kupitia hapa natumai kwamba wachezaji watakuwa wanajiuza na kuweza kuonekana na vilabu ambavyo ni vya humu Afrika na vile vile vilabu vya ughaibuni.
Na vile vile Kapaito namuona pale. Naam, namuona yuko vile vile pamoja na Michael Olunga. Ila niseme hivi kwamba Michael Olunga amekuwa na msimu mzuri katika taifa la Japan, vile vile Al Duhail pia vile vile anazidi kushamiri vilivyo, ila huyu Eric Kapaito mfunga mabao takriban 28 katika ligi ya taifa humu nchini na ameweza kushinda ile taji la mfungaji bora. Vile vile tumemwona Elvis Rupia, Masud Juma yuko vile vile katika kikosi hicho, ila ni yepi ambayo huyu kocha Ghost Mulee anapaswa kuangazia kuhakikisha kwamba kikosi hicho kinaweza kutufikisha katika dimba hili la kombe la dunia? Manake hata ukiangalia mwaka jana tumeweza kupoteza nafasi ya kushiriki taji la AFCON.
Wajua kitu ambacho Ghost Mulee anafaa kukifanya na kukiangazia sana katika kikosi, kwa mfano nikizungumzia hawa washambulizi, ni washambulizi wazuri, ni washambulizi ambao tunaona kwamba wameweza kuonyesha makali yao na tajriba ambayo wako nayo. Iwapo tutamkosa yule Michael Olunga pale mbele, tutakuwa tunamtegemea Eric Kapaito. Iwapo Eric Kapaito hata kuwepo, natumai kwamba yule Elvis Rupia atakuwa anavaa viatu vile. Inakuonyesha jinsi ambavyo tuna ile depth of the squad tukiangalia pale kwa mastriker wetu. Ila tukizungumzia kile kiungo chetu cha kati, ni kiungo ambacho tutamkosa sana huyu Victor Wanyama, ingawaje wengi wanasema kwamba hafanyi vizuri katika ligi ambayo anacheza, ila tutamkosa sana, tutakosa sana ile tajriba yake katika kiungo cha kati.
Naam, umemzungumzia Victor Mugubi Wanyama kukosekana, naangalia kikosi kwenye kiombo chako pale, kiungo cha kati hatujamuona Victor Mugubi Wanyama, ila wengi wamesuta sana kwamba wakati wao umeweza kutamatika katika kikosi cha taifa cha kuweza kuwakilisha taifa au kupeperusha bendera ya Kenya. Ila tunaangalia katika mechi za kuweza kufuzu dimba la AFCON, wachezaji wao hawa ambao waliweza kushiriki ligi ya humu, ligi taifa, ndio wanaweza kushamiri vizuri. Mzungumzie Abdalla Hassan, mzungumzie Kenneth Muguna ambaye kwa sasa anapiga ndani ya Azam. Je, ni muhimu kuweza kuangazia wachezaji wa ligi kuu taifa?
Naam, ni muhimu kuweza kuangazia wachezaji wa humu nchini, na mi singependa kukubaliana na watu ambao wanamsuta Victor Wanyama kwamba Wakati wake umekwisha. Wajua iwapo huyu mchezaji atatua katika, kwa mfano iwapo angeitwa, wajua kukuwepo tu kwa Victor Wanyama katika kikosi hata kama hatocheza, huwapatia wachezaji ile morali ya kuweza kufanya vizuri ndani na nje ya uwanja. Wajua huyu ni mchezaji ambaye ni tunaweza sema kwamba ni kiongozi katika dressing room na vile vile nje ya dressing room. Kivyangu kukosekana kwake ni pigo kwetu, ila tutajifunza kuishi bila yeye.
Naam, unapozungumzia kuishi bila Victor Mugubi Wanyama, tuangazie wachezaji hawa washambuliaji, na nimemwona pale katika kikosi hicho yupo Benson Omala, mchezaji wa Gor Mahia, na vile vile aliweza kujumuishwa katika mashindano ya CECAFA chipukizi wasiozidi umri wa miaka 23. Labda kuna umuhimu wa kuweza kukuza kinda katika kikosi hichi cha taifa.
Naam, umuhimu wa kukuza makinda ipo. Wajua kesho yetu imo ndani ya leo yetu. Iwapo leo hatutamkuza huyu kinda, kesho huenda tukakosa sampuli ya wachezaji wa aina hii kuweza kuichezea timu ya taifa. Ni kongole kwa Ghost Mulee kuweza kumuita huyu kinda kuweza kutua katika timu ya taifa, na tutakuwa tunaona kwamba atakuwa anajifunza nini kutoka kwa timu hii na hawa wachezaji, tukimzungumzia Michael Olunga ambao wameweza kukua katika hiki kikosi kwa muda mrefu.
Naam, unapozungumzia kikosi hicho, siku zote huwa ni nadra sana au ni vigumu vile vile kuweza kutaja kikosi cha Kenya pasi na kumtaja rais wa shirikisho la soka FKF Bwana Nick Mwendwa. Aliweza kumfurusha Francis Kimanzi ambaye kwa sasa anaweza kuinoa klabu ya Wazito. Je, hili swala la kuweza kuwaleta wakufunzi wa humu nchini na kuleta wakufunzi wa kigeni na kuwafurusha, jambo hilo linakuwa ni vipi? Linapotosha timu ya taifa?
Kikweli jambo la kumleta mkufunzi wakati ambapo kwa mfano unamleta mkufunzi anakaa pengine mwezi mmoja unampiga kalamu, ni jambo ambalo linatuponza sisi, linaponza soka yetu.
Naam.
Kwa mfano kwa sababu wajua yule mkufunzi ni sharti awajue hawa wachezaji, ni sharti akae na hawa wachezaji kwa muda fulani akaweze kujua huyu anacheza vipi, anacheza wapi, na nikimweka hivi nitakuwa namtumia vipi. Ni jambo ambalo linaweza kutuponza, ila tutie imani kwamba huyu Ghost Mulee atakuwa anafanya kweli na kikosi hiki na kuweza angalau tuweze kufuzu katika mashindano ama dimba.
Hatima yake utaizungumziaje? Kunradhi kwa kuweza kukatiza. Hatima yake huyo Ghost Mulee utaizungumzia vipi katika timu ya taifa Harambee Stars? Maanake siku zote tumeona kwamba wakufunzi wasipoweza kupeleka timu ya taifa mbele wanaweza kufurushwa. Maanake tumeona mwaka 2019 tumeweza kushiriki dimba la AFCON kule Misri. Mwaka huu tumepaswa kusafiri kuelekea Cameroon kwa dimba hilo, lakini hatukuweza kufuzu. Na baadhi ya malengo ya mkufunzi ya rais wa shirikisho Bwana Nick Mwendwa alikuwa ni kuweza kufuzu dimba la AFCON, vile vile kuweza kuwakilisha taifa la Kenya katika mashindano ya kombe la dunia. Iwapo hataweza kuwafikia hayo, unaona kwamba Ghost atafurushwa?
Kikweli wajua si vyema kusema kwamba atafurushwa, ila ni wazi kwamba Ghost Mulee iwapo hatofuzu katika dimba la dunia, basi huenda akapigwa kalamu katika kikosi cha timu ya taifa.
Naam, ndo kauli yake Edgar Wabwire kuhusiana na timu ya taifa, kikosi hicho ambacho kimeweza kutajwa na Ghost Mulee ambaye ndo vile vile mkufunzi wa vijana hao ambao watakuwa wanaweza kuwakilisha taifa la Kenya kuanzia mwezi huu, mwezi wa Septemba tarehe ya 3 watakuwa wanapiga katika uga wa Nyayo. Itakuwa ni mechi baina ya Kenya na Uganda Cranes. Kisha baadaye watakuwa wanasafiri kuelekea Kigali, Rwanda katika mechi ya pili dhidi ya timu hiyo ya taifa ya Rwanda ambao tuko nao katika kundi moja. Tuachie ile jungu mbali ya timu ya taifa ambayo inazidi kujinoa kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya kweli. Tuangazie ligi kuu nchini Uingereza. Ligi baada ya kuweza kurejea ndo mkondo wa pili, mechi ya awamu ya pili ziliweza kutamatika. Kuna mechi ambayo itakuwa inaweza kupigwa usiku wa leo, ila tuangazie mechi ya Manchester United. Walianza kwa kishindo kushinda mabao 5 dhidi ya Leeds, kisha wakaweza kutoka ya sare ya 2-2 dhidi ya klabu ya Southampton. Shehe.
Wajua mi singependa kutumia historia, lakini historia ipo ili tukaweze kuirejelea. Nikiangalia historia, baadhi ya klabu ambazo ziliweza kufunga hat-trick kama wachezaji wao waliweza kupiga hat-trick katika michuano ya ligi kuu nchini Uingereza, ligi inapoanza Waliishia kutobeba kombe msimu unapoisha. Sisemi kwamba Manchester United haitobeba, ila ni historia ambayo nilikuwa nairejelea.
Naam.
Ila nikizamia swala zima la Manchester United kuweza kutoka sare na mechi ya kwanza waliweza kuandikisha mabao 5. Kikosi hiki cha Manchester United ni kikosi ambacho ni dhabiti, ni kikosi ambacho ukimtoa, kwa mfano ukimtoa mtu fulani mlete mwingine, ni mkali zaidi ya yule ambaye alikuwa pale ndani. Ni kikosi ambacho iwapo Ole Gunnar Solskjaer ataweza kukitumia vizuri, atakuwa anaweza kushindania taji hili la ligi kuu nchini Uingereza.
Manchester United umetajwa kati ya timu ambazo zinapigiwa pato kuweza kuibuka kidedea mwishoni mwa msimu huu, na ni kauli ambayo inawiana na yale ambayo umeweza kuzungumzia. Wamezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, ila huyu kocha ambaye umemtaja Ole Gunnar Solskjaer hajawahi kutoa taji lolote katika uga wa Old Trafford.
Wajua ni wakati ambapo usimamizi wa Manchester United utaweza kugutuka, ama ni wakati ambapo wanafaa kugutuka na kuona kwamba Ole Gunnar Solskjaer si kocha ambaye ana maono ya kuweza kutoa taji lolote katika kikosi cha Manchester United.
Naam.
Ni kocha ambaye amepewa kila mchezaji ambaye anamhitaji, alafu mwisho wa siku anaboronga. Suluhu ni gani? Mpige kalamu, mlete Antonio Conte, pengine tuweze kuona atakuwa anafanya nini katika kile kikosi, kwa sababu Ole Gunnar Solskjaer ninapozungumzia mtanange wa hapo jana, mtanange ambapo walikuwa anakipiga na wakaweza kutoka sare.
Naam.
Unapoanzisha kikosi ambacho wewe mwenyewe hukiamini, kwa mfano unamwanzisha yule Matic na unamweka McTominay katika kiti, inaonyesha jinsi ambavyo yeye pia anabambanya bambanya, hajajua first 11 ni gani na mchezaji yupi atakuwa anacheza wapi.
Ndio kauli yake huyu Edgar Wabwire, anasema kwamba aweze kufurushwa kocha wa klabu ya Manchester United iwapo hataweza kutoa mataji. Ila tuzamie baadhi ya vilabu ambavyo msimu huu unaona kwamba huenda vikashamiri, na Liverpool ni baadhi ya timu ambazo zinaweza kufanya kweli. Vile vile kuna klabu ya Manchester City ambao waliweza pia vile vile kushinda mechi yao ya juma hili. Labda hizi timu mbili utazizungumzia vipi?
Kwanza kabisa nitazungumzia klabu ya Liverpool. Ni klabu ambayo hatufai kui-write off katika mbio za kutoa taji la ligi kuu nchini Uingereza. Ni klabu ambayo tunaona kwamba imeweza kuwa na ile consistency ya kile kikosi chake. Tunaona kwamba wale washambuliaji wake wanapiga mabao, unapomzungumzia Salah, unapomzungumzia Firmino, unapomzungumzia Diogo Jota na vile vile yule Mane. Ni kikosi ambacho kipo dhabiti na kipo tayari kwa mashindano ya kutoa ligi ile. Na tuzungumzie kwamba Van Dijk ameweza kurejea katika kikosi kile baada ya kuwa nje ya msimu kwa jeraha, na ni kikosi ambacho natumai kwamba kitakuwa kinapambana vilivyo. Ila kikosi cha Manchester United licha ya kupoteza mtanange wao wa kwanza kuweza kupigwa bao 1-0 na timu ya Tottenham, naona kwamba waliweza kurejea na kwa kishindo hata zaidi na kuweza kufunga mabao ambayo yule Pep Guardiola anajaribu kuwauzia wenzake, wapinzani wenzake ile uoga. Na unapozungumzia wapinzani wake namzungumzia Arsenal ambaye atakuwa anamenyana naye wiki ambayo inakuja.
Hawa Man City wamesemwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuweza kupoteza, manake wamehusishwa na uhamisho wa Harry Kane. Wengi wamemzungumzia kwamba Pep Guardiola analenga sana kumwahi Harry Kane aweze kusaidia klabu hii ya Manchester City ambao waliweza kupoteza mechi ya kwanza, na mashabiki walionekana ni kana kwamba wanaimba wimbo kwamba Harry Kane anataka kujiunga na klabu ya Manchester City. Mwisho wa kwisha tunaona kwamba ameweza kucheza mechi ya weekend hii dhidi ya klabu ya Wolves. Je, unaona kwamba Manchester City wakimwahi huyu Harry Kane?
Kikweli Manchester City hawamhitaji Kane, ila Kane anahitaji Manchester City. Kane anahitaji Manchester City kivipi?
Naam. Naam.
Anahitaji Manchester City ili akaweze kutoa mataji. Wajua unapokuwa miaka 28 hujatoa taji lolote, unamaliza msimu ukiwa mfungaji bora, ni vyema ukaweze kutafuta klabu ambayo inatoa mataji. Kwa sasa Manchester City walivyo, wapo sawa kabisa kuwania taji lolote katika bara Europa, ila Kane ndiye anawahitaji sana hao Manchester City angalau akaweze kutoa pale na kuweza kutoa taji.
Siku ni chache zimesalia, siku kama juma kama moja hivi kabla kipindi ya uhamisho kuweza kutamatika. Je, unaona mchezaji huyu akiweza kujiunga na klabu hiyo ya Manchester City au atasalia papo hapo chini ya Espirito?
Kivyangu naona kwamba yule Kane, yule Espirito atajaribu sana
Kumshawishi.
kuweza kumshawishi kwamba akaweze kusalia katika klabu ile, ila Kane vile vile atakuwa anawasukuma sana, anasukuma sana bodi ya Tottenham akaweze kujiunga na Manchester City. Yote 9-10, mimi namuona kwamba Kane ataweza kusalia katika klabu ya Tottenham.
Labda hili linaendana na kile kitita ambacho umeweza kuweka, manake mwenyekiti wa klabu ya Tottenham Hotspur, anamzungumzia Daniel Levy, huyo anasema kwamba zaidi ya pauni milioni ya 150 kuweza kumwahi huyu. Je, Man City wako katika nafasi nzuri ya kuweza kutoa kitita hicho?
Man City, wajua yule Sheikh Mansour na wale Waarabu ambao wanauza mafuta kule, ni klabu ambayo tunasema kwamba ina uwezo kifedha na ni klabu ambayo iwapo Pep Guardiola atasema kwamba anamhitaji huyu Harry Kane, sioni kama watakuwa wanatikisika kuweza kutoa kile kitita kuweza kumwahi huyu Kane na kuweza kutua katika ligi kuu katika klabu ya Manchester City.
Naam, tukiangazia matokeo ya mechi ambazo zimeweza kupigwa weekend hii, labda tutakuwa watovu wa nidhamu vile vile iwapo hatutawagusia hawa klabu ya Real Madrid baada ya kuondoka baadhi ya wachezaji wazuri ambao waliweza kucheza ligi hiyo ya Uhispania ya La Liga. Lionel Messi ameondoka Real Madrid, pia vile vile Cristiano aliweza kuondoka, Gareth Bale amerejea kutoka Tottenham Hotspur, ila klabu hii inazidi kusuasua.
Naam, wajua kikweli nikizungumzia tu ligi ya Uhispania kwa ujumla, ni ligi ambayo sasa hivi imekosa ule uchachu wa kuweza kutazama. Wale wachezaji nyota wanapoigura ligi ile ama wanapoigura klabu, wajua mashabiki kwa mfano wa Lionel Messi walikuwa mashabiki wengi sana.
Naam.
Alipogura Lionel Messi wakagura naye. Yule Ramos nikimzungumzia pale klabuni katika klabu ya Real Madrid alikuwa na mashabiki wake. Alipogura wakagura naye. Sasa tutarejea kwamba hii ligi itakuwa ni ligi ambayo itakuwa ni Farmers League, ligi ya wakulima.
Unapozungumzia Farmers League vile vile tuweze kuiguzia ligi ya Italia ambayo ni Serie A ambako kule anacheza mchezaji Cristiano Ronaldo. Tumeona wachezaji wengi vile vile wameweza kuhamia kule. Tumemuona kocha Jose Mourinho ameelekea klabu ya AS Roma. Vile vile mchezaji Tammy Abraham, Manuel Locatelli, wachezaji ambao waliweza kushamiri ndani ya kipute cha Euro. Ligi hiyo labda unaona nani akiweza kuibuka mshindi mwisho kusha?
Ni ligi ambayo ina mwamko mpya ikizingatiwa kwamba yule Mourinho amefika pale. Ni ligi ambayo tunamuona Cristiano Ronaldo pale. Ni ligi ambayo tutarajie makubwa kutoka kwayo, ila kwangu mimi nampigia bado Juventus upato wa kuweza kutoa ligi ile, ikizingatiwa kwamba yule Romelu Lukaku aliweza kuihama Inter Milan na kuweza kutua Chelsea. Hawatakuwa na makali ya kuweza kumdhibiti huyu Juve katika mbio za kushindana katika ligi ile.
Naam, Shafi Zele anatumia tu Rafa akizungumzia ligi ya Bundesliga ambayo anakocheza kule Bayern Munich. Waliweza kumpoteza mkufunzi wao. Labda mwelekezi wangu tu Toyo akiweza kutupatia matokeo hayo ya mechi hizo, na kama unavyoweza kuona kwenye kiombo chako, Bayern Munich iliweza kupiga AS Cologne 3-2, kisha Hoffenheim ikapiga sare ya 2-2 dhidi ya Union Berlin. Shehe, nikulete ndani kuhusiana na ligi hii na hususan matokeo ya weekend hii ambayo imeweza kutamatika.
Naam.
Je, unadhani kwamba Bayern Munich watazidi kuwa na moto ambao walikuwa nao msimu jana wakati ambapo waliweza kutoa taji hilo la Bundesliga?
Naam, kikweli farasi ni wawili katika ligi ile ya Bundesliga na Bayern Munich watazidi kutamba na kuonyesha makali yao. Farasi ni Bayern Munich na yule Borussia Dortmund katika ligi ile.
Naam, lakini Bundesliga kumekuwa na tetesi kwamba wangeweza kumuachilia mchezaji ambaye Erling Haaland huyu kuelekea klabu ya Manchester United.
Kwa sasa wajua, kwa sasa nikidhani kwamba hawataweza kumwachilia msimu huu, pengine msimu ijayo. Kwa sasa yule Erling Haaland anatarajia kwamba atakuwa anasalia katika klabu ya Borussia Dortmund kuweza kujaribu kuwania ile taji na kuweza kulitoa katika hao wapinzani wao ambao ni Bayern Munich.
Naam, Shehe, wewe ni shabiki sugu wa klabu ya Chelsea kama sijakosea, na nitataka kupata usia wako kuhusiana na mkufunzi Thomas Tuchel katika tu zile funganya funganya. Mkufunzi huyu ameweza kushamiri na ameweza kuwahi mataji matatu mwezi Desemba, huenda akawa anawahi taji lingine la klabu bingwa duniani. Labda nikuulize hivi kuhusiana na mkufunzi huyu Thomas Tuchel. Je, unaona kwamba huyu mmiliki Abraham ataweza salisha pale klabuni?
Wajua, mkufunzi anapoleta matokeo ambayo ni matokeo mazuri, matokeo chanya, sioni sababu ya yeye kuweza kufurushwa katika klabu.
Naam.
Huyu Tuchel chini ya uongozi wake ama ukufunzi wake, tunaona kwamba Chelsea tayari wameweza kutoa hayo mataji na ni kitu ambacho Tuchel tunafaa kumpongeza na kuweza kumzimia sigara, na tunaona kwamba ameweza kuwashawishi wachezaji nyota kuweza kusalia pale na ataweza kufanya kweli msimu huu.
Naam, Shehe, labda utufunganishie virago, labda sijui kauli yako ya mwisho itakuwa ni ipi kuhusiana na ligi hizi zote kiujumla?
Kauli yangu ya mwisho ni kwa mashabiki wa Arsenali kwamba
Yaseme tu bana waesikie, manake kuna wengi mashabiki wa Arsenali hapa katika studio hizi akiwemo Simba huyu msemaji wa habari za biashara.
Wajua Na mwajua mashabiki wa Arsenali ningewashauri tu kwamba ni vigumu kuigura klabu, ila ni wakati ambapo tunawakaribisha katika klabu ya Chelsea, pengine klabu ambayo inatoa mataji. Ila tatizo kubwa la Arsenali sio kocha Mikel Arteta. Tatizo kubwa ni wasimamizi ambao wanafanya usajili ambao haupo tisti.
Shehe mamangu mzazi alinifunza kwamba hiari yashinda utumwa, heri kujitolea siku zote. Nikushukuru sana Edgar Wabwire kwa kuweza kunafasika na kuja hapa kutoa nitasikioni kuhusiana na yaliyojiri ligi kuu nchini Uingereza. Mtazamaji, hadi kufikia hapo vile vile nikushukuru kwa kuweza kutuazima macho na masikio kwa muda wa takriban dakika 46. Toba yote haya ni jala yake Mwenyezi Mungu. Nashukuru vile vile Tobiko nyuma ya kamera, shughulikia sauti Cherish ambaye siku zote ndo anahakikisha kwamba sauti inakwenda sawa sawa na picha ambazo unazipata moja kwa moja ikiwa ni kutoka kwa mwelekezi wangu Toi. Wa kufikia hapo hivyo nasema kwamba tufuate maagizo tuweze kuzuia janga la Uviko 19. Wakwetu alinipa jina la Makali John, tajiri wa imani. Alamsiki.